Hivi ninapokuwa nasema huu mji una kazi sasa hivi, sijui kama utakuwa unanielewa eh? Alafu ni kama wasanii sasa hivi kila mmoja amecharuka. Yaani kuna ule msemo wa kwamba muamba ngozi huwa anavutia kwake. Sasa Harmonize anajiita teacher, ama yeye ndio mtu ambaye amapiano anaiweza vizuri, ama ndo aliyeileta hapa Tanzania. Lakini pia Marioo siku ya leo kama amemvagaa hivi Harmonize na kusema kwamba bwana, mimi ndio nilileta hii Swahili ya mapiano hapa Bongo, na kama hamtaki mmeichoka, niambieni nirudishe huko ambapo nilipoitoa. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza kuwacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, na wakaweza kukushauri basi ni kompyuta gani itakufaa zaidi kutokana na matumizi yako ambayo wewe uko nayo, si ndio eh? Sawa, sasa bana, hii ya mapiano hii mbona kama inataka kuwatoa watu damu, alafu maneno yanakuwa ni mengi sana, kila mtu akisema kwamba yeye ndio anaweza vizuri kufanya, yeye ndio anaweza kufanya nini, yani kila mmoja anakuwa anatamba kwa namna yake. Harmonize yeye anasema ndio teacher ama mwalimu ambaye anawasahihisha kwamba bwana, amapiano huu mziki unatakiwa ufanywe hivi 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 na hivi. Yeye ndo anawaelekeza, si ndio? Hao wengine inabidi wafuate nyendo zake. Lakini pia ukiachilia mbali Marioo leo yeye ameposti video akiwa ana tease ujio wa wimbo wake mpya na kuanza kutamba na kusema kwamba yeye ndiye ambaye ameleta muziki wa mapiano hapa Bongo. I mean, hii Swahili Vision ya mapiano ambayo sasa hivi tunaona kila msanii anafanya, basi yeye ndiye ambaye ameileta hapa. Bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video na kuandika kwamba mimi ndio niliyeleta hii Swahili ya mapiano, so kama hamuitaki tena mniambie nirudishe kwao, sieti. Alafu akawa pale ametaga akasema kwamba asking when should he drop this. Yani amemtagi mtu ambaye nadhani atakuwa amefanya naye, anaitwa Tyler sijui Tyler nani sijui jina lake gumgum kidogo la kizungu huko. Sasa tuendelee kusubiri tuone kama ataiachia lini hii huu wimbo wake mpya. I mean, na pengine ukawa unaitwa Bia Tamu kwa sababu ameweka hashtag hapa Bia Tamu, akaweka Bia Mapiano, King Badi, sawa. Sasa swali ni kwamba ni kweli hichi ambacho anakisema Marioo kwamba yeye ndiye ambaye ameuleta huu muziki wa mapiano hapa Bongo eh? Ama Harmonize ndiye teacher na mwalimu ambaye ameleta huu muziki wa mapiano hapa Bongo? Which is which? Kwa sababu mpaka mimi mwenyewe nashindwa kuelewa ni nani ambaye tunampa credit. Of course tumeona na tumesikia tayari baadhi ya nyimbo ambazo wote hawa wameshazitoa, na sio hawa wasanii tu wawili, I mean Harmonize pamoja na Marioo ambao wameachia mapiano. Ni wasanii wengi, Diamond Platnumz, yupo Baba Levo, Rayvanny, lakini pia tumeona Damian Soul kutokea, huyu ni msanii wa Kenya, East Africa, naye alitamba sana na ngoma yake ya Mapopo, mpaka ikapelekea star wa muziki wa hip hop, I mean mkongwe kabisa mwenyewe kumsifia. Hapa namzungumzia One The Incredible, akasema kwamba amesikiliza ngoma zote za mapiano ambazo zimetoka hapa Tanzania, lakini pia East Africa kwa ujumla, hakuna ngoma ya mapiano kali kama Mapopo ya kwake Damian Soul. Mpaka imefikia yeye mwenyewe imebidi sasa atoe kama EP hivi ya Mapopo sijui nini mwenyewe anaiita hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona muziki sasa hivi umekuwa na ushindani mkubwa sana. Kila msanii kutokea nchini Tanzania hataki kuangaliwa kwa ukubwa ama kwa udogo ambao labda watu wanamchukulia. Yaani kila mtu anataka aonekane ni mkubwa kuliko mwenzie. Kwa hivyo kwa upande huu wa kutamba, kwa upande wa kuonyesha kwamba mimi ni mkali zaidi, kila mtu ana namna yake. Marioo EP ya, I mean, ngoma yake ya Mama Amina Nadhani ndio ambao anatambia. Nadhani ndio hiyo ngoma ambayo anatamba mpaka sasa hivi, kwa sababu ni moja kati ya ngoma za amapiano ambazo zimetoka za mwanzoni mwanzoni kuzisikia hapa Bongo, alafu zikapokelewa vizuri sana. Yani zimefanya vizuri na mpaka sasa hivi kama utakuwa unapita kwenye maeneo ya maclub, kwenye maeneo yani kwenye kumbi kumbi za starehe, lakini pia mtaani mtaani kwenye vibanda umiza vile ambavyo wanabana bana miziki na nini, lazima usikie bana amapiano ya Mama Amina. Yani ni moja kati ya ngoma ambazo Marioo alijaribu kutengeneza kwa uzuri, na hata video yake imefanyika South Africa, yani huko kwenyewe kwenye marashi marashi ya amapiano. Sasa unaweza wewe mwenyewe ukajiuliza ama ukasema ni jinsi gani ambavyo ngoma ya Mama Amina imepokelewa vizuri, lakini pia tumeona kwa upande wa Harmonize naye amefanya Mandagiwe remix, amefanya ngoma nyingi za amapiano. Hapa yenyewe tu juzi kati ameachia amapiano nyingine. Kwa hiyo sasa Teacher video yake nayo imeenda vizuri. Mpaka sasa hivi tunapozungumzia kwenye upande wa YouTube inakimbizia sasa kama milioni 2 hivi na kitu. Inataka ifike milioni 3. Watu wanasema ananunua views, tuachane nayo hayo. Tuongelee haya ya yeye kuwa ndiye mwanzilishi wa amapiano hapa Bongo. Of course, unaweza uka drop comment yako na ukaniambia ni nini ambacho nakifikiria sasa hivi kuhusiana na wasanii kuweza kung'ang'ania huu muziki wa amapiano. Kama imekuwa ni trend tu, yani zamani kidogo hapo nyuma watu walikuwa wanacheza sana zile muziki fulani wa South Africa pia umetoka huko, wa Kwaito. Yani kila mtu alikuwa anatoa hakunaga ya Somali, unaikumbuka? Yani muziki fulani hivi nao ulikuwa unatoka South Africa. Lakini sasa hivi pia tumetekwa tena na muziki wa South Africa ambao ni amapiano. Tulikuwa tuna muziki wa Niger, Afro huko, lakini tumetoka sasa hivi. Hata wao wa Niger pia naona kama wameshindwa pia ku maintain muziki wao kuendelea kufuatiliwa zaidi. Wanaamua nao kufanya amapiano, which is sio mbaya kwa msanii kubadilika badilika, lakini inabidi identity ya sehemu ambayo unatokea inabidi ionekane zaidi kuliko sehemu nyingine. Bongo Flava sasa hivi naona wasanii kama wameishindwa. Ni wachache sana ambao wameamua kustick kwenye Bongo Flava ile yenyewe kabisa. Tunasikia ladha zile za Bongo Flava. Tuna miziki yetu mingi sana hapa, kuna singeli tumeifanya, wasanii wamefanya, lakini naona kama sasa hivi wameamua kuupa kisogo hivi. Yaani wanaofanya ni wachache, alafu wengine wameamua kuhamia kwenye mapiano wakiamini kwamba ndio muziki ambao unaamsha zaidi pale ambapo labda ataenda kwenye shows na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haijakaa sawa. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia Webline Computers, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza kuwacheck sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Bwana, kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Ninachokuomba wewe kukifanya sasa hivi ni kutembelea tu kwenye YouTube channel yetu hapo na kuturn on notification, lakini pia kusubscribe. Kama haitoshi unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ. Alafu ukapata zile taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OGI. Mimi hivi ndivyo ambavyo na sign out kijanja kabisa yani.